Haki ni tamu ukitendewa, sio ukitenda. Hapa siku za karibuni nimeshangazwa sana na kauli za viongozi wa kundi fulani wa juu sana na wapambe wao. Nimeshangazwa sana kwa moyo kabisa, yani kwa uchungu kabisa, wakihamasisha, jamani, huko mwendako watendeni watu haki, msiwaonee watu, wakati wao wenyewe kilichofanya wawe pale, wameonea watu, wamedhulumu watu, hawajatendea haki watu. Mwisho wa siku nikaja kupata picha ya kwamba haki ni tamu ukitendewa, sio kutenda. Na ndio maana baadaye nilikuja kuona, niliona mtu mmoja analalamika mahali, kazi anayofanya ni ya dhuluma, ni ya kupokea rushwa na kuwaingiza watu kwenye matatizo makubwa, lakini yeye akawa anahangaika kutafuta mtu mwaminifu kusimamia shughuli zake. Yaani mfano unaweza kukuta lijitu, yani ukitaka ujue haki inaanzia kwako kwenda, yani kwa chini yako, mbele yako, sio kwako. Yani uanzi wewe, ni haki ukitendewa, sio haki ukitenda wewe. Unaweza ukashangaa, na sio kushangaa, jambazi yoyote kavunja maduka ya watu, kaua watu, kapora watu, lakini akianzisha duka yeye anataka apate mtu mwaminifu. Unakuta una mwanaume amefanya uzinzi wa kutosha, ila anataka ampate mwanamke aliyetulia. Kibinti mwanamke kimefanya umalaya wa kutosha, lakini kinataka kipate mwanaume aliyetulia. Unakuta ni jaji, pengine ni hakimu, ni polisi, ni mtu anafanya kazi mahali, anakofanya kazi kuna watu anawaonea, kuna watu anawahukumu, pengine kuingia kwenye adhabu kubwa ya mateso makubwa, lakini yeye vile anavyovipata kwa rushwa, akianzisha mradi anataka watu waaminifu, kwa tafsiri nyingine wenye haki. Nimekuja kujua kumbe wanadamu haki ni ukifanyiwa, anayekufanyia ndiye atende haki, sio wewe unapofanya. Wito wangu tu ni kwamba ikiwa unapenda watu wakutendee haki, unalopenda kutendewa watendee wengine. Kama unajua kuishi na mtu mwaminifu, kuishi na mtu asiyeweza kupokea rushwa ili apotoe haki yako ama haki ya watoto wako, unaona ya kwamba kuonewa kunauma, unawaonea huruma, unamwonea huruma mtu mwingine akienda kuonewa. Ndio maana unaweza ukashangaa, ni dhahiri mtoto wako ukimchapa we mwenye naye hapaumi, lakini akimchapa mwingine panauma. Kwa hiyo wewe unapoonea watu unajikuta ni kama wewe hawaumii, lakini mtu mwingine akiwaonea watu wewe unaumia. Tafuta njia nyingine. Wewe ni kiongozi mahali fulani, meshangaa sana, naona na mishipa inakutoka, unaonyesha, unamaanisha kabisa watu wasionewe, watu pengine wasiue watu ili apate cheo, abaki kwenye cheo. Na wewe kuna wapambe wanaua watu, wameua watu, wewe ndo umesurvive, wapo kwenye yako kacheo, kwenye yako kanafasi. Lakini inakuuma sana mtu mwingine akiua watu, akitesa watu, akionea watu ili abaki kwenye yako kacheo. Lakini hiyo Namna hiyo pia inaenda hata kwa hawa wa Chadema. Nadhani wakati wanaingia kwenye kampeni za uchaguzi wa ndani ya chama chao, wanasema jamani, atakayeshindwa asihame chama. Wale waliokuwa wanasisitiza sana atakayeshindwa asihame chama, ndo waliposhindwa tunaona wamehama chama, tunaona wameenda kupumzika. Nauliza, ungeshinda ungekuwa mapumzikoni? Ungejificha hivi? Unakuja kuona haki ni tamu kutendewa, haki ni chungu kuitenda. Wanadamu duniani kama ni kuenjoy kwa kukanyaga shingo za watu, kuumiza watu, kuliza watu, meenjoy sana. Na kwa sehemu ambao tumeumizwa, hapana, mna haki ya kujisifia namna ambavyo mmetuumiza. Lakini ni vizuri ufahamu kwamba haki sio wewe kutendewa. Haki pia na wewe ukitendewa, na wewe ukitenda. Haki inakupoteza. Kitaka utende haki, ujue fursa nyingi, dili nyingi, michongo mingi utakuwa radhi kuipoteza. Kama unapenda uone mwingine anamtendea mwingine haki, tukuone wewe uko tayari kupoteza nafasi ulio nayo kwa sababu ya haki. Nje na hapo, Mungu na hukumu kati ya maneno yangu na maisha yako. Asante kwa kunisikiliza.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.